Wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwaka wa tatu sasa akitenga fedha, akitupa fedha kwa ajili ya kuelekeza kwenye eneo hili la tiba asili, kuhakikisha utafiti unafanyika, kuhakikisha uwezaji unafanyika kwa ajili ya kufanya nao waanze kufikiri vizuri wanapotaka kufanya tiba asili. Na niendelee kuambia watu wa tiba asili, haya mambo ya tiba sio imani. Haya mambo ya tiba yanahitaji kutumika akili, lakini kutumika akili, na kama ni akili na unataka kufikiri zaidi upate mawasiliano ya kutoka kwa Mungu mwenyewe, lakini sio haya mambo mengine ya kutumia hisia na mila na desturi na mambo mengine. Tunahitaji kuanza kutafiti. Tunasema mti huu unatibu ugonjwa fulani, tunakwenda maabara, tunakuwa na uhakika huo mti unaosema unatibu ugonjwa fulani, je, ni kweli? Tunasema ni kweli. Ni nini kiko ndani ya huo mti kinachotibu huo ugonjwa? Huo ugonjwa tunajua ni hiki hapa. Alafu tutoke hapo tuanze kutengeneza kwa kukichukua kile ambacho kina manufaa ya kitiba na kuachana na yale ambayo yasio na manufaa ya kitiba na kukichukua kile chenye manufaa ya kitiba, alafu sasa kile ndio kiende kwa mwanadamu.
Tunaiomba serikali iwekeze hasa kwenye Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, wapewe fedha za kuwa wanafanya utafiti wa kuhakiki uwezo, usalama wa dawa za asili ambazo zinatumika na Watanzania, ili zile ambazo zinakidhi viwango na vigezo ziingizwe katika mfumo wa afya kama ilivyoandikwa kwenye sheria ya Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR ya mwaka 1979, ambayo ni chombo cha serikali kilichoagizwa kutafiti na kubaini dawa za asili ambazo ni salama na zenye uwezo wa kutibu magonjwa ili ziingizwe katika mfumo wa afya. Sasa ili NIMR aweze kutekeleza hili jukumu lake, Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla inatakiwa itoe kipaumbele kwenye bajeti ya NIMR kwenye jukumu la kubaini uwezo na usalama wa dawa walizozitumia mababu na mababu katika nchi yetu ili ziingizwe katika mfumo wa afya, kwa sababu tumebaini sehemu kubwa ya hizi dawa zinafanya kazi na zinawasaidia sana Watanzania.
Kongamano hili litakuwa na faida kwetu, litakuwa na faida zifuatazo. Kwanza, kitu cha kwanza hapa nimepata elimu namna ya utumiaji wa dawa zangu, namna ya utumiaji salama wa dawa zangu, tofauti na kule nyuma awali tulivyokuwa. Unaona, maana asili haikuwa salama zaidi, japo ilikuwa salama, lakini sasa kwa sasa nitatoa tiba zangu kwa usahihi zaidi.
Nukta TV,